Naam, kokote uliko mpenzi mtazamaji wa Dira Hope TV, natumai ubuheri wa afya. Karibu tujuzane yaliyojiri ndani ya Dira Hope TV jioni ya leo, ikiwa basi ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa Oktoba mwaka 2024. Mie ni wenu Dickens Luvanda, naye Boniface Mredhi anatutafsiria taarifa hizi katika lugha ya ishara. Katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje Korir Sing'oei amesema kwamba utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa njia ya kunyongwa kwa Mkenya Stephen Munyakho almaarufu Abdul Karim kule Saudi Arabia umeahirishwa kwa mwaka mmoja zaidi. Kupitia taarifa, Sing'oei amesema makubaliano yaliyofikiwa baada ya mazungumzo magumu kati ya ubalozi wa Kenya huko Riyadh, ambayo ndilo jiji kuu la Saudi Arabia, mamlaka ya Saudi Arabia na mamake Munyakho. Mkenya huyo ambaye amefungwa kwa miaka 13 mwanzoni aliratibiwa kunyongwa Mei 15 mwaka huu, ila wenye mamlaka waliongeza muda hadi Julai 26 mwaka huu, kisha ikaahirishwa kwa miezi minne hadi Novemba 26 mwaka huu. Munyakho alipatikana na hatia ya kumuua raia wa Yemen nchini Saudi Arabia mnamo Aprili mwaka 2011. Akiwa meneja wa gala, Munyakho alipigana na Abdul Halim Mujahid Makad Saleh ambaye familia yake bado inaishi Saudi Arabia. Wakati wa ugomvi huo, Stephen alimchoma kisu Abdul kwenye paja la kidole gumba. Baadaye Abdul alitembea hadi hospitali ambapo alifariki dunia. Kufuatia tukio hilo, Munyakho alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la mauaji. Hata hivyo, familia ya Yemen ilikataa rufaa dhidi ya hukumu hiyo katika mahakama ya sharia ikitumia haki ya kulipiza kisasi. Awali, Munyakho alihukumiwa kifungo kwa kuua bila kukusudia. Kufuatia rufaa ya familia ya marehemu, mashtaka yalibadilishwa na kuwa mauaji ambapo hukumu ya kifo ilipewa. Mnamo mwaka 2011, mahakama ilibatilisha hukumu ya awali ya miaka 5 na kutoa hukumu ya kifo kwa upanga. Baada ya mazungumzo, familia ya mwathiriwa ilikubali kupokea dia au pesa za damu kama fidia chini ya sheria ya Kiislamu. Kiasi cha awali kilikuwa kimewekwa kuwa riali za Saudi Arabia milioni 10 sawa na shilingi milioni 400 za Kenya. Mazungumzo zaidi kati ya familia hizo mbili yalipunguza pesa za damu hadi shilingi milioni 150, wakati huo ambapo lazima pesa hizo ambazo lazima zilipwe kabla ya Munyakho kuachiliwa huru ama kufanyiwa hukumu. Na tukisonga mbele ni kwamba Mahakama Kuu Alhamisi hii imerejelea vikao vya kusikiliza kesi kuhusu kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais. Vikao hivyo viliandaliwa katika ukumbi wa Ceremonial katika mahakama ya Milimani. Jopo la majaji watatu wanaojumuisha Eric Ogola, Anthony Mrima na Daktari Freda Mugambi lilijumuisha kesi zote ambazo ziliwasilishwa na kushughulikiwa maswala yaliyoibuliwa na walalamishi kuhusu hatua zilizochukuliwa na Bunge la Taifa na lile la Seneti. Mahakamani, Gachagua amedai kuwa Jaji Anthony Mrima ni rafikie wa karibu wa Spika wa Seneti Amason Kingi. Gachagua na mlalamishi David Mathenge wameweka msingi wa ni kwa nini jaji anafaa kujiondoa kwenye kesi hiyo. Wakili Kibe Mungai alichora picha ya madai hayo ya utovu wa nidhamu dhidi ya Jaji Mrima kutokana na madai ya uhusiano alionao na Spika Kingi. Haya yanajiri huku Rigathi Gachagua akipatwa na pigo baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliteua ipasavyo jopo la majaji watatu ili kushughulikia kesi za kumuondoa mamlakani. Mawakili wa Gachagua wakiongozwa na Paul Muite walifika mahakamani kulalamikia kuwa naibu jaji mkuu hana mamlaka ya kutekeleza majukumu ya jaji mkuu na hivyo hatua ya Mwilu kuwateua majaji hao ilikiuka sheria. Mawakili hao walidai kwamba aliye na uwezo wa kuteua jopo la majaji ili kusikiza na kuamua kesi hiyo ni jaji mkuu Martha Koome pekee. Majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi walitupilia mbali kesi hiyo wakisema haikuwa na msingi, wakithibitisha kuwa naibu jaji mkuu anaweza tekeleza majukumu kwa niaba ya jaji mkuu. Mawakili wa serikali wakiongozwa na Profesa Githu Muigai na Tom Ojienda walikubaliana na uamuzi huo, huku wakili wa Gachagua Paul Muite akionyesha ishara za kukata rufaa.
In dealing with the above issue, courts have taken two diametrically opposite positions. One of them being that the assignment of judges is a constitutional duty which can only be undertaken by the Honorable Chief Justice. As such, The Honorable DCJ cannot assign judges under Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution. The other position posits that although the duty to assign judges is provided for in the Constitution, its implementation is administrative and that duty can be undertaken by the Honorable DCJ.
Na zaidi ya maskota 7,000 kutoka eneo la Singila Majengo mjini Mwatate, kaunti ya Taita Taveta wanahofia kufurushwa makwao. Hii ni baada ya mahakama ya ardhi mjini Voi kutoa uamuzi kuhusu mzozo wa ardhi yenye zaidi ya ekari 30,000 wenye mzozo kati ya kampuni ya Mkonge ya Taita Estate na maskota wanaoishi humo. Mahakama ya ardhi mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta kupitia hakimu mkuu Edward Waboto imeweka wazi kuwa umiliki wa ardhi yenye zaidi ya ekari 30,000 wenye mzozo kati ya kampuni ya Mkonge ya Taita Estate na maskota wanaoishi humo eneo la Singila Majengo mjini Mwatate kaunti ya Taita Taveta upo chini ya kampuni ya Mkonge ya Taita kihalali, hatua ambayo haikupokelewa vyema na wakazi wa Singila Majengo.
Kupinga uamuzi ambao umetolewa leo na mahakama ya Voi, na kile kitu ambacho tutaonya Taita Sisal wasifanye jambo lolote kuangaisha mwananchi yoyote wa Mwatate. Kilio chetu bado kitafika kwa Rais President Ruto. Tutafikisha kilio chetu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutafikisha kilio chetu kwa Chief Justice. Hii ni uonevu wa hadharani. Sisi hatujatendewa haki kama Wataita na Wataveta. Hatutaweza kuwa tunahangaishwa na mahakama, watu wa Voi wabomolewe, watu wa Mwatate wahangaishwe. Sasa inaonekana watu wa Wataita ni kama hawana haki katika hii Kenya.
Kwa mujibu wa wakazi, ardhi hiyo yenye utata kwa zaidi ya miongo mitatu sasa inastahili kurudishwa kwa wenyeji endapo muda wa kukodisha umetamatika.
Hiyo ni ardhi ya jamii na ni ardhi yetu ya community. Hatutakubali kwa vyovyote vile. So tunaomba sheria ifuatwe kulingana na vile haki za kibinadamu zitafanyika.
Aidha, wakazi hao wa Mwatate ambao sasa wanahofia kufurushwa wamewaonyeshia vidole za lawama viongozi wao wakidai wamekiuka majukumu yao ya kutetea ardhi ya jamii. Hata hivyo, maskota hao kupitia wakili wao Brian Mutuka wameahidi kuwasilisha lalama zao za kutoridhika na maamuzi hayo ndani ya siku 14 katika mahakama ya rufaa ya Mombasa.
Ni judgment ya the petition tulikuwa tumewasilisha tukichallenge among other things title na whatever process went on in parliament, na baadaye ikasemekana shamba irudi kwa mwananchi. Unfortunately, tulisubmit the necessary documentation, but it has not been ruled in our favor. It is a court of law. For now, we'll regroup and tutaenda Court of Appeal.
Kadhalika, wakazi hao wanamsihi Rais William Ruto kuingilia kati na kudai masaibu yao yamechangiwa na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta.
Nainua Bwana Chawili mikononi mwako ya kwamba unaanza kufungua.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV. Rais William Ruto ametetea ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi, ukipenda PPP, ili kufadhili ajenda ya maendeleo humu nchini. Rais alisema kuwa mikataba ya PPP inakusudiwa kuhakikisha serikali haijaongezea Wakenya mzigo wa ushuru zaidi au mikopo katika ufadhili wa miradi ya maendeleo. Kama Tess Njenga anavyoripoti, Ruto alisema makubaliano ya PPP imesaidia nchi katika kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, akitoa mfano wa kundi la Adani na ujenzi wa reli ya Standard Gauge Railway na uwekezaji wa kibinafsi.
Licha ya pingamizi kutoka kwa umma dhidi ya uwekezaji wa kundi la Adani nchini, Rais William Ruto ametetea ushirikiano wa kibinafsi kati ya kampuni ya Adani kutoka India na serikali ya Kenya, akisema utafadhili ajenda ya maendeleo katika taifa. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha nishati ya mvuke huko Menengai, kaunti ya Nakuru, Ruto alibainisha kuwa kuna mikataba zaidi ya PPP kama vile uwekezaji wa shilingi bilioni 12 na kampuni ya Kaishan nchini.
I am very happy that for the first time in Kenya today, we will have a transmission line from here in Menengai that will go to Ol Kalou, that will go to Nanyuki, supply power to that region all the way to Meru. They will, for the first time, Access geothermal power from Menengai. That investment is being made by the private sector. The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Kaishan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated. And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector, as a way of supporting overall development.
Rais alisema kuwa serikali inashirikiana na sekta ya kibinafsi kutumia uwezo wa joto ardhi nchini Kenya.
Although we are yet to utilize our full geothermal energy potential, Kenya is the sixth largest geothermal producer in the world. More impressively, geothermal energy accounts for over 50% of our national power mix, making our nation a global leader in this sector. The completion of the 105 megawatt Menengai project will elevate Kenya's global ranking to fifth overall globally, establishing beyond all contestation that economic growth and clean energy development can go hand in hand.
Mtambo huo mpya utachangia pakubwa kuwakaribisha wawekezaji wanaohitaji nishati safi na nafuu, kulingana na Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi.
Your Excellency, when investors come, ordinarily, of course, we shall have more opportunities for employment of our young people. Secondly, Your Excellency, what this power plant is going to achieve is to enable us to meet our commitment under the Paris Agreement, under the Paris Agreement of 2015 on climate change, Your Excellency.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika amesema kuwa serikali ya kaunti imejitolea kuweka mazingira mazuri ili kuwavutia wawekezaji wa kibinafsi.
It is our belief and vision, Your Excellency, that through such a framework, we will attract more investors, restore and grow our manufacturing sector by leveraging on available resources like geothermal energy and the untapped potential in agriculture and agribusiness, among other opportunities.
Rais Ruto pia alishuhudia kutiwa saini kwa mkataba kati ya kampuni ya kuzalisha umeme ya KenGen na Kaishan. Baadaye Rais Ruto alizindua kituo cha kisasa cha matibabu ya moyo katika hospitali ya misheni ya Tenwek katika kaunti ya Bomet. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.
Naam, tusalie na taarifa nyingine kuhusu Rais William Ruto ambapo amezuru kaunti ya Bomet baada ya kutoka Nakuru hii leo na kuzindua kituo cha matibabu ya moyo na koo katika hospitali ya kimisheni ya Tenwek AGC. Rais Ruto amepongeza makanisa yanayowekeza katika huduma mbalimbali ya ujenzi wa taifa huku akiahidi kuwa serikali yake itaondoa hitaji la visa kwa wamishonari wote wanaoingia humu nchini ili kurahisisha huduma zao kote nchini.
The win-win outcome that comes when the state and the church work together, when the private sector and public sector work together in a collaborative manner, we get results that make everybody a winner. And therefore, I want to commend our mission hospitals across Kenya. They have come through, they have become reliable, trusted partners of the government of Kenya in the delivery of health.
Naam, baadhi ya magavana wameepuka kuzungumzia masuala ya siasa za kutengwa, sasa wakizungumzia umoja wa Kenya. Wakizungumza katika kaunti ya Turkana, magavana sita walisema kuna haja ya taifa kuungana na kuachana na siasa za kikabila, wakisema kumekuwa na mpango wa makusudi wa kuwaunganisha taifa na kuachana na siasa za ukabila. Magavana hao wanajumuisha Stephen Sang wa Nandi, Mutahi Kahiga wa Nyeri na Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi.
Tourism katika nchi ya Kenya kwa miaka mingi imeangaliwa katika ile hali ya kuona wanyama na kuona beaches na kuona ile vitu ambayo inaweza patikana katika sehemu yeyote katika nchi ya Kenya. Lakini sisi tumepuuza ile inaitwa cultural tourism. Na tunawashukuru watu wa Turkana kwa kuanzisha hafla hii ili tuweze kama nchi ya Kenya tuanze kushughulikia na kusherekea utamaduni wetu, kwa sababu hii ndio hali Mwenyezi Mungu alitupatia. Unaweza pata wanyama wa porini katika dunia nzima, lakini kupata culture kama hii ya Turkana hapa hawezi kupata mahali ingine katika dunia nzima. Kwa hivyo we want to be part and parcel and congratulate the Turkana County government for this great initiative. And we want to ask the national government, and we know the president believes in this, that let us focus on cultural tourism, na wale ambao tunatoka North Rift, let us also focus on sports tourism, ili tuweze kuleta wananchi, tulete watalii na tulete dunia nzima iweze kufika katika Turkana County na katika nchi ya Kenya.
Na Wakenya wanatarajiwa kuwasilisha maoni yao ya mwisho kuhusu kuongezwa kwa mihula kwa rais na viongozi waliochaguliwa Ijumaa Oktoba 25 mwaka huu mbele ya kamati ya Seneti kuhusu haki na masuala ya kisheria. Mswada huu uliopendekezwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei utashuhudia marais wakifurahia muhula wa miaka 7 iwapo utarekebisha kipengele cha 136 cha katiba. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa hata hivyo wamepinga mswada huo wa marekebisho na badala yake kupendekeza kupunguza muhula wa sasa wa miaka 5 hadi miaka 4. Alice Diana na mengi kuhusu taarifa hiyo.
The House will then move into
Kamati ya kudumu ya Seneti ya Masuala ya Sheria na Haki za Binadamu Ijumaa hii itafanya kikao cha umma kuhusu mswada wa katiba ya Kenya wa marekebisho wa mwaka 2024 ambao unalenga kufanyia marekebisho katiba ili kuongeza muda wa wabunge na rais kutoka miaka 5 hadi 7. Seneta wa Nandi Samson Cherargei aliwasilisha mswada huo katika Seneti akitaka kubadilisha mihula ya viongozi waliochaguliwa nchini. Kwa sasa viongozi waliochaguliwa wanahudumu kwa miaka 5 kabla ya kuwania tena nyadhifa za siasa. Rais na magavana wanaruhusiwa tu kuongoza kwa mihula miwili mfululizo, wakati wabunge na wawakilishi wadi hawana ukomo wa mihula. Mswada huo pia unapendekeza kuundwa kwa ofisi ya waziri mkuu ambaye atateuliwa na rais sawa na pendekezo lililotolewa katika kamati ya kitaifa ya maridhiano na ripoti ya BBI.
Act and as well as
Pendekezo hili limezua gumzo mitandaoni huku baadhi ya Wakenya wakiwemo wanasiasa wakielezea upinzani wao. Wakenya wanatarajiwa kuwasilisha maoni yao kuhusu pendekezo la Cherargei kufikia Ijumaa, Oktoba 25. Kesi hiyo itasikilizwa katika ukumbi wa bunge la Seneti kuanzia saa 3 asubuhi. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa amepinga pendekezo la Cherargei na badala yake kupendekeza kupunguzwa kwa ukomo wa muhula wa urais hadi miaka 4. Kwa mujibu wa Thang'wa, kipindi cha miaka 4 kitaboresha uwajibikaji, kuhimiza ushiriki wa kisiasa na kutengeneza fursa za uongozi mpya nchini.
The competitive nature of our politics often leads to heightened tensions during election periods. A longer term could exacerbate feelings of disenfranchisement among citizens if they cannot vote out unpopular leaders. This amendment may serve as a diversion from pressing national issues such as economic challenges and governance failures.
Alisisitiza kuwa kupunguzwa kwa muhula wake uliopendekezwa utaimarisha kanuni za kidemokrasia nchini na kuwawezesha wananchi kuwawajibisha viongozi wao mara kwa mara.
A 4-year term empowers citizens to hold their leaders accountable more frequently. Voters deserve the right to evaluate their representatives and make necessary changes based on performance.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah vilevile amepuuzilia mbali pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei. Kupitia mtandao wake wa X, Ichung'wah alimtaka Cherargei kuokoa muda na pesa za walipa kodi, akisema kushinikiza sheria hiyo ni ubadhirifu wa rasilimali. Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Na mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto amezungumzia suala hilo la hoja ya kutoka ama uongozi kutoka miaka 5 mpaka miaka 7, ambapo ameelezea kutoridhishwa kwake akisema kwamba jambo hilo sio la busara. Na kampuni ya Safaricom wakati inapoadhimisha miaka 24 tangu kuzinduliwa kwake, Ilichangia shilingi bilioni 983 kwa uchumi wa Kenya, huku ikidumisha nafasi za kazi milioni 1.28 katika mwaka wa fedha uliopita. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya 13 ya biashara endelevu ya kampuni hiyo ambayo imezinduliwa Alhamisi hii wakati kampuni hiyo inapoanza mabadiliko yake ya kuwa kampuni inayoongoza barani Afrika itimiapo mwaka wa 2030. Thamani ya kiuchumi ya Safaricom kwa jamii kupitia shughuli zake ilifikia shilingi bilioni 562.2, huku thamani ya kijamii ya M-Pesa ikifikia shilingi bilioni 348. Mawasiliano ya simu imeathiri zaidi ya Wakenya milioni 8 kupitia Safaricom na wakfu wa M-Pesa, kwa mujibu wa ripoti hiyo.
So today we are very happy as a Safaricom community, more than 6,000 employees, celebrating Safaricom turning 24. So today, which is the 23rd of October 2024, Safaricom has turned 24. 24 is a very big milestone. Next year, we are going to be celebrating our Silver Jubilee. We are very happy to send all our employees around the country to celebrate with customers. I'm here as CEO of Safaricom at Junction Shop. I've just cut the cake with customers. Customers were very happy. I rewarded them with airtime, with other gifts that they can take home, whether that is unga, sukari, and so on and so forth. And it is a moment to reward our customers for their loyalty, for being patient with us, for always being with us. But also it's a way of celebrating the many years that we have been transforming lives. Safaricom is known for transforming lives, whether it's in the way we support this country on supporting Kenyan passion points in sports, in music, whether it is how our foundation support community in healthcare, in education, in economic empowerment, or even in the way that we keep the country connected, providing connectivity. We have 4G everywhere. Now we have 5G in 1,100 sites. At the end of this year, we are going to have 5G in 1,800 sites. So we are celebrating connecting Kenyans, enabling Kenyans live better, and really showcasing a brand that has been all about Kenyans. So it's about celebrating life.
Naam, sina budi kukomea hapo mpenzi mtazamaji, kwani ndio tuliokuandalia hii leo katika taarifa za Dira ya Hope TV. Shukran tele kwa muda wako. Mimi ni Dickens Luvanda na Boniface Mureithi ametafsiria taarifa hizi katika lugha ya ishara. Kwaheri ya kuonana tena.